Mama, unapenda mzee? Sasa hii ndio boma.
Eh, si ndio?
Na huwezi taka tukusaidie, tukutafutie nyumba, tukuchukulie kanyumba uishi kwa nyumba. Utaki kutolewa hapa?
Eh, niko sawa.
Eh? Leo hii mimi kama Mosiria nimekuja hapa na nimekuona uko hapa na umelala kwa street.
Eh. Ndio. Ndio.
Ungetaka nikupatie nini ndio niondoke ujue umekuwa satisfied? Ni nini ungetamani leo upate?
Labda unisaidie na senti kidogo hivi.
Senti.
Pesa kidogo.
Kama senti ngapi?
Hata kama ngiri moja.
Ngiri moja. Ukipata ngiri moja uko sawa?
Iko sawa.
Niko na ngiri moja kwa mfuko.
Hakuna ubaya.
Eh? Hivyo ukipata hiyo uko sawa?
Hakuna ubaya. Nitanunua viatu.
Ah, tuende nikuvalishe.
Eh,
Nataka nikuvalishe lakini sasa utavaa. Wewe umesema hutaki kutoka hapa. Nikununulie viatu, nikununulie trouser, shati, koti na suti.
si ndio? Ndio.
Hmm? Tuingie tuende DGL Mall. Huyu mzee huyu tumemtoa kwa street, amesema ile kitu anataka. Anataka ang'are viatu. Akasema namuchukulia viatu apewe na suti, alafu akuje Muna ampatie perfume.
Perfume, hebu nusia hiyo mzee, usikie vile mzuri.
Nusia, inanukia aje mzee?
Hapo.
Ah, hapa kwa mapua.
Oh.
Ah, unanusia.
Oh.
Harufu yake iko aje? Nusia hii Mosiria.
Oh.
Nusia hii. Patia
Nachagua gani kati ya hizo mbili?
Sawa.
Haya, avae nguo kwanza alafu arudi.
akivaa atakuja.
Haya.
Mar, nini hiyo unakula?
Mama.
Unakula nini hiyo? Nini hiyo unakula?
Mkubwa.
Ah, hapana, tema tema.
Eh?
Tema kwanza ndio tuzungumze na yeye.
Ati?
Utoe, utoe.
Utoe moka, mimi siongeagi na mtu anatumia hiyo vitu.
Toa, toa, toa hii kwanza aongee na yeye.
Oh.
Eh.
Nenda utoe pale. Asikiangi vizuri mdosi.
Ndio.
Unakula mogoka zita kumaliza mzee.
Napumzika.
Hapa ndio boma. Eh, uko na boma makao.
Eh.
Hata unyeshe wangi.
Si ndio?
Eh. Mbona unaishi hapa?
Eh.
Watu wako wako wapi?
Eh.
Oh, buda saidike. Hebu njoo hapa, nyinyi ndio mnamuelewa. Eh?
Castro.
Eh?
Anasemaje mzee pia anaweza bonga.
Mzee anajibonga lakini nyinyi ndio mnamuelewa, mnamjua?
Huyo mzuri.
Mzee wetu hapa.
Eh, nani anamjua vizuri huyo mzee?
Watoto hapa kuna Jele, kuna Kasema hapa.
Tunamjua sisi wote. Ah.
Eh. Kwa hivyo ni mzee ameishi hapa for long.
So long tangu tukiwa primary, sasa ni wazee, si ni wazazi.
Eh.
Lakini sasa si nyinyi sasa mmekuwa wazee mmuchukulia sasa kanyumba bana. Hmm?
Msiri labda wewe sitamwaje.
Mimi naweza mchukulia nyumba lakini atalipa aje kuendelea mbele? Ama tumpeleke mji wa wazee.
Yenye hata
Mzee, unaweza taka upelekwe mji wa wazee mahali utaishi serikali kulinde?
Mimi hapo.
Wewe ishi hapa, uko sawa?
Niko sawa bwana.
Uko sawa hapa?
Niko sawa.
Utaki kutolewa hapa?
labda atafutiwe
Eh?
Niko sawa.
nyumba pale anajificha
Eh?
Niko miaka mingi hapo.
baridi.
Eh.
Eh.
Ndio nasema ukipelekwa kwa mji wa wazee uishi na wazee.
Huko ndio.
Hata
Hapo ndio sawa kabisa. Hapo ndio home.
Hapa ndio home. Utaki nikupeleke home ile mzuri?
Kabisa kabisa.
Mm. Vinia kwa wapi aletee huyu mzee mkate akule na maziwa?
Sawa.
Eh?
Ni sawa, haina ubaya.
Sasa hii ndio boma.
Si ndio?
Eh, naona mpaka uko na
Ni maji takatifu.
Mahali patakatifu. Wewe Muislamu?
Si ndio?
Eh. Unaenda msikiti wapi?
Eh?
Msikiti unaendanga gani?
Mimi jiaga hapo.
Kwenye msikiti?
Eh.
Unaenda unaswali alafu unarudi makao.
Eh.
Eh. Huwezi taka tukusaidie tukutafutie nyumba, tukuchukulie kanyumba uishi kwa nyumba.
Hakuna yote.
Eh?
Yangu yote amesha
Wamesha dedi familia.
Walifariki katika vita ile ingine.
Hmm?
1982.
Mm. Mimi naweza taka tu ni peleke.
Walimaliza yote.
Hmm? Walimaliza wote.
Hmm?
Mm.
Nani?
Nasema familia yenu wote walikufa. Hauna watoto?
Yote. Sina watoto.
Mke wako?
Sina. Ni peke yangu.
Haukuoa?
Niko peke yangu duniani.
Eh? Kwa maisha yako hujai kuwa na mke?
Eh?
Umewahi kuwa na mke?
Hakuna.
Wewe ni mtakatifu, hujaiguza mwanamke.
Ni takatifu.
Hujaiguza mwanamke kwa maisha yako.
Sina mwanamke yote.
Kwa hivyo huna watoto.
Sina watoto.
Mm.
Eh.
Mm. Wewe ndio maisha ni ngumu, nataka utoke duniani ukiwa hivyo.
Ulikuwa yupo.
Eh?
Mm.
Eh. Eh?
Mm.
Eh?
Umekula? Nataka ukule kwanza, tuende DGL. Unajua DGL Mall?
Sawa.
Yaani hapa BBS.
Sawa.
BBS Mall.
Haina ubaya.
Kula hiyo itakuchukua dakika ngapi kula? Ama utaweka ukuje ukula baadaye?
Chakula baadaye kama sasa.
Sawa, weka hiyo chakula, ufungie vizuri. Unajua uko na mahali unafungia? Kuna huyu mzee anaishi hapa kwenye streets na amesema yeye hapa ni makao yake, hawezi toka. Yani ameishi hapo ndiye anajua nyumbani hawezi toka. Ile kitu ameniomba nimpatie tu 1000 akanunue viatu, na mimi nimesema wacha niende nimnunulie viatu, nimnunulie na trouser na shati, na yeye ang'are kama binadamu wa kawaida. Kuna mahali ataoga kwanza mzee?
Akana pusi zake hapo.
Hebu songeni hivi kina Ken.
Nataka niende nioge.
Unaogopa kuoga?
Kesho nitaoga.
Tuende nikununulie viatu na nguo.
Viatu sahizi.
Saa hii. So umesema unaenda kununua viatu, nataka nikununulie viatu, shati mpya, trouser mpya, ung'are pia, ama ni aje?
Na kuna mahali pia anaweza oga mdosi.
Uko kwa mall. Wapi anaweza oga wapi? Mzee, lakini utavaa nguo mpya bila kuoga? Nakupeleka sasa hivi unaenda kupewa nguo mpya. Kwa wale ambao mnanitizama, kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Huyu mzee tumempata analala kwenye streets na tukasema wacha tumsaidie pia.
Ndio.
Ye chenye amesema yeye hataki kutoka mahali anaishi pale. Ameishi hapo for more than 25 years.
20 years.
Ile kitu uliniomba tu nikupatie dhao moja na viatu.
Ndio.
Na mimi nikasema wacha nikulete hapa BBS Mall hapa ndani tukuvalishe, na tuko hapa DGL Mall, DGL Men's Collection.
Ndio. Ndio.
Nataka uvae suti. Ulikuwa unataka nini?
Utafanya hapa.
Ulikuwa unataka tu viatu.
Viatu, mfuo, yote.
Nguo. Unataka ung'are. Unataka ung'are kama mimi hivi.
Proper dress vile.
Ulikuwa unasema unataka ukuwe msafi kama mimi.
We're gonna top that.
Sawa. Hii ni kiatu
Okay, shukran.
na socks.
Okay.
Si ushaoga? Hapa ndani ndio makao ya kujibadilisha. Nguo ziko wapi? Suti iko wapi? Hii ni shati. Upatie tai hapo nitalipa.
Nibadilishia pale.
Hapa ndio watu wanabadilishia.
Sawa.
Hata hii. Mzee ameng'ara kuliko mimi. Moja, mzee njoo. Achana mzee wako atakuonyesha na kuja kwanza. Kuja kwanza, kuna watu nataka wakutizame.
Hmm?
Kumbe shida inakuwa ni umaskini, ukosefu wa pesa.
Ayo ba.
Eh?
Ayo ba.
Mzee, umefurahia sana? Naona mzee amedunga sasa. Songeni hivi tu nini? Nataka tupige interview sasa. Tazama huyo mzee. Sasa tumempatia luku. Huyu mzee alikuwa ile streetman. Hebu nisalimie. Wewe ni Muislamu? Naendanga msikiti?
Ndio.
Wewe una swali?
Naswali.
Wewe una swali?
Alhamdulillah.
Walhamdulillah, ala, anasemaje? Barakatu.
Hapa.
Sawa. So mnaona huyo jamaa aliniomba tu kitu moja. Nimpatie viatu, nimpatie luku na nimpe 1000. Mahali anaishi, ameishi hapo more than 25 years, nisimtoe. Lakini nimsaidie akuwe na luku, na nimempatia hiyo luku. Sasa ako nayo.
Nimeshaoza kabisa.
Watu walikuwa wamefikiria?
Nimeshaoza.
Ushaoza? Sasa hujaoza, ndio unaona uko sawa.
Ndio.
Tuende upigwe perfume sasa.
Sawa.
Tuende tupige perfume pale ukuwe na luku. Wewe mbele ukishika tutembee hivi na mzee.
Sawa. Okay. Sawa.
Ya kuku ni mayai. Mzee amesema ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Hebu waambie. Ya Mungu?
Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Na DGL, DGL naona wamekupatia luku.
Karibuni. Amevaa.
Naona mzee ndio huyo amedunga.
That's so nice. Ah, mzee umekaa smart. Sasa ngoja nikuoneshe iko samahani.
Sasa mpromote umpatie ile atakuwa anajisikia.
Sasa sikiza, nataka kumpatia. Sasa tunakupatia vitu mbili baba.
Sawa. Sawa.
Unaoga, si ndio?
Sawa.
Ukishaoga hii unafanya hivi kwanza ndani.
Sawa. Sawa.
Unaelewa?
Uanze kuoga, umesikia?
Sawa.
Unaoga, hebu sikia tu.
Iko sawa.
Iko sawa.
Iko sawa. Hii ukishaoga, sawa, unapaka tu kwenye mwili ndani. Alafu hii yako.
Hii ni yako.
Hii ni ya VIP, sasa ile unaenda mahali.
Huyu sasa anakaa kwa kibanda, sasa tunaenda kumjengea, tunatafutia nyumba huyu.
Unamtafutia nyumba.
Tumetoka kwa street huyu.
Oh.
Si umemwona alikuwa nini huku?
Ali ehe. Sasa unaona?
Unaona ule amekupromote ndio kuja hapa.
Ndio.
Mosiria amwambia hata hiyo marashi vile ilikuwa mzuri.
Ah, inanukia vizuri.
Inanukia, si ndio? Hiyo ni moja, si ndio? Angalia hii ukioga unaweka hii, baadaye una nini, si ndio?
Ndio. Ndio.
Haya, alafu hii saa yote unaweka kwa mfuko. Kuja hii, kama unaenda kumwona Mosiria unafanya hivi, unafanya hivi. Hebu leta nikuonyeshe. Unaona, unafanya tu hivi, unafanya hivi, ndio usiende usisalimie watu.
Ndio.
Sasa hii inakaa kwa mfuko. Wapi mfuko yako?
Ndio.
Leta mfuko, unaweka kwa mfuko. Sasa hii mfuko wa wanaume mnafunguliwa wapi?
Sawa.
Haya, hapo nimerusha hapo.
Acha aweke iko hapa ya trouser, weka hii ya trouser hapa.
Haya, weka ya trouser hiyo, saa yote unaweka hivi. Hata unaweza weka kwa tai kidogo namna hii, unanukia smart.
Iko hapa.
Sawa sawa.
Sawa, hii unaweka saa ile una sawa sawa.
Shukrani.
Unaona sasa umebadilika. Amwambie asante.
Karibu.
Nawaambie watu wakuja hapa kwa Muna.
Sawa.
Muna, si ndio?
Muna Oud wachukue nini?
Hebu tuone Muna.
Perfume.
Si ndio?
Perfume ambayo inavutia, inapendeza.
Kila mahali inanukia vizuri.
Sawa.
Angalia vile uko smart.
Anauliza hapa ni wapi?
Anauliza hapa ni Muna Oud. Tuko BBS Mall, ground floor.
Wape namba yako ya simu.
Haya, duka kwanza ni GFE 128. My number is 0740397592.
Rudia.
0740397592. Ukikuja ground floor, ingia gate A, utaona straight GFE 128.
Yes, wale mnaonitizama, huyu mzee ni yule tumetoa kwa street, amesema yeye anataka tumpatie luku, apendeze, avutie. Hataki atolewe pale sababu ameishi pale for more than 25 years, ndiyo anaita home.
Ndio.
So, mahali amejenga hiyo structure tutamsaidia kwa sababu iko kando ya barabara, lakini ni mahali ambapo kwa estate ndani, tutamsaidia tumjengee.
Naam.
Na nimefurahia kwamba hapa BBS Mall tumemleta, amevalishwa pale DGL Men's Collection, tumemchukulia suti na viatu mzuri hivi, sasa ameng'ara kwa bei nafuu, na pia Muna Oud
Ndio. Ndio.
Collection.
Collection amempatia perfume ili anukie pale, asikuwa na watu wanamtoroka.
Kabisa.
Huyu mzee hii suti yake usiende kuuza.
Ndio.
Hiyo unaitoa na young. Utaenda kuuza? Na viatu utauza?
Hakuna kitu
Na saa yote nukia vizuri, unukie vizuri.
Sasa hii hata ukitembea town unajua wewe unakaa tajiri Karazinga bana.
Nimeisha
Baba, hebu leta hii bag nikuoneshe. Unaona hii bag? Leta hii bag. Unaona hii bag? Iko na vitu yako. Ukitoka kuoga unapaka hii. Ukitoka, angalia, unatoka kuoga unajispray hii.
Saa kutoka
Hiyo ukitoka kwa bafu. Hii ingine saa ile unaenda kuona Mosiria, unapaka hii.
Ndio.
unapaka hii.
Ndio.
Unapaka hii yako. Sawa baba. Na nimekupatia ya mfuko, usio ukitoa kwa mfuko hiyo.
Na hiyo ya mfuko ika mtae kutoka boma yangu,
Amesema hii haezi acha.
lakini nimng'arishe. Mama hapa mzee amini. Paka ndio ni watoto wako.
Hako huwezi wacha.
Bamkubwa sana. Hii paka ni ya nini? Paka yako. Angalia huko basi.
Ah.
Wewe ndio umekuwa bwana hapa sasa. Wewe ni vipi?
Ah ah. Bibi mzee, bibi msichana.
Nifanye hii ndoa tumalize. Nifanye hii ndoa tumalize. Waunganishe tumalize. Eh? Mama unapenda mzee? Mzee umependa mama?
Sawa.
Na mimi.
Eh? Nani mwingine hata unataka? Ni wasichana si mtamaliza mzee?
Wasichana ndo wazuri.
Si mtamaliza mzee?
Picha moja.
Eh?
Picha moja.
Warembo si watamaliza mzee?
Mzee umepata leo mabibi wengi mashallah.
Ashapata bibi.
Bibi wawili.
Wewe. Eh?
Lakini mimi ndio bibi mkubwa.
Wewe ndio bibi mkubwa.
Wewe ndio bibi mkubwa wapi na vile uko vitu?
Vitu makagare.
Ati vitu makanga.
Sasa hebu wewe unasema unaweza olewa, hebu hiyo ni nguo gani umevaa?
Kai, watoto wazuri, watoto wazuri.
Mtoto
Mwarabu. Mtoto bora.
Eh?
Valisha suti, mbona mimi hujanivalisha?
Hata unataka uvalishwe?
Mama ni
Hajaonekana.
Sasa hata wewe tutakuvalisha.
muone.
Amen.
Eh?
Mke
Huyu hamtaki huyu. Wamekukataa.
Ah.
Wamesema huyu mama.
yeye ndiye amenichagua.
Eh? Si wewe umechagua yeye?
Wewe mzee mpata bibi unamkulia moto ni unamkulia moto.
Mzee ashapata bibi.
Unamkulia moto mzee, unataka kuwa bibi yake
Sawa.
Ni saizi yake, ni saizi
nini? Na
Ulikuwa unataka
yake.
akiuza makaa uko unamsaidia.
1,000. Shika hii 1,000.
Wewe usipige kelele.
Uko na mkate pale, mwanze kula na bibi yako.
Bana.
Kesho tunakuja kuvalisha bibi. Wewe sasa uko na bwana, utakuangalia ukiwa na bwana yako.
Sasa wanasema wanitaka.